Tunao watu kwenda kupointi wachezaji. Sasa wao watu wanao.
Wanao, na ndio maana unaona wanaseka kama Sapong.
Sapongo na Sapongo utasema kuna striker kaka Sapongo. Hapa je Simba atamweka nani benchi ukiangalia? Simba sisi tuna watu ukiangalia hivyo Sapongo anamweza Meddie Kagere yule pale. AK47 silaha ya Kirusi, au yule pale Sapongo anamweza Chris Mugalu B52, au anamweza John Bocco Adibayo, anamwezea wapi?
Kisinda.
Kisinda wapi kaka? Sisi hatuna staili ya watu wanaliaza kwa staili ile, wale wakimbiaji. Sisi tuna mpira, yani sisi staili yetu ni pasi. Ujue Simba sisi tufunge hata goli 7, 8, lakini huwa tunalizika kwa zile pasi zinazopigwa. Hiyo ndio itikadi yetu ya Simba Sports, pasi tangu miaka hiyo ya zamani. Sasa wale wamelipata huku, limekwenda Mbagala, limerudi Mlati, limeenda siu Chalinze, wapi na wapi.
Mnatarajia kutoa takriban makombe mawili. Nafikiri wenzenu hii inaweza wanaipokeaje?
Wanajua, ndio maana kila siku wanakuwa wanaumia, wanasononeka kweli kweli. Unajua tuliwaambia sisi kombe lolote kafa wanaolijua nyie hamlichukui. Wao wakafanya masiara, wakaenda kuchukua kombe la Pweza lile, wakawaambia tunachukua ligi kuu, tunachukua nini?
Kombe la Pweza ni
Si lile kule lile la kule lile kule wapi kule lile la kuvuka boti kupanda nini boti nini ile kombe lile la Pweza lile. Sio kombe ambalo kafa wanaolelewa. Lakini kombe lolote la ligi kuu wale hawana uwezo wa kulichukua. Sisi hapa wakae watulie, wapate nafasi ya 3 au ya 4, waendelee kujenga kikosi chao labda baada ya miaka 5 4, lakini kwa miaka hii ya karibuni watu wachie sisi wenyewe tuendelee tukuchukua kombe ile kama kawaida. Tuna uhakika wa kuchukua kombe. Hapo ndo tunaweza tukafanya vitu kama hivyo. Ataweza kuchezesha wachezaji wote ambao tayari si ana uhakika wa kombe. Hivyo leo upange wachezaji ambao hawana uwezo yani kabisa wa kupambana kisawasawa, alafu uje ukose kombe ile hapa au uje utolewe na Dodoma. Unajua Dodoma alikuja hapa kimazoea, alizoea sana kupata pata goli moja nini, wakajichukulia kwamba sisi wanatuweza. Kwa Gomez akajua kabisa hawa tuwapige za kutosha, tuwapige pasi nyingi kusudi wasituzoee. Matokeo yake ndo kama yale pale. Kwa hiyo hawa wanaokaa benchi watulie tu. Simba ni mechi ziko nyingi sana. Target yetu kwanza tujihakikishie tu ubingwa huu hapa wa FA, ubingwa wa ligi kuu. Watacheza, mbona mechi ziko nyingi sana, wasio na wasiwasi na yote. Simba ndo timu yao.
Mzee wa pasi milioni, unaweza ukatufanyia mahesabu kwa haraka haraka leo Simba na Dodoma Jiji, pasi ngapi pale?
Leo pasi zilikuwa kama milioni 6 tu, hazikuwa nyingi sana. Pasi kama milioni 6 hazikuwa nyingi sana.
Mzee wa pasi milioni 6 sio nyingi.
Sio nyingi sana, za kawaida. Sisi tumezoea sana kupiga pasi. Tumezoea kupiga pasi zile za kawaida tu.
Hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam ambao wana kikosi kizuri, pia wana kocha mzuri George Chicken Lwandamina. Mna kipi hasa cha kuambia?
Acha kuambia Azamu wajipange, kwa sababu sisi target yetu ni kombe, hatuna masiala. Hatuna masiala, na kule Songea tunakokwenda sisi kwetu.
Na wao si wanataka kombe?
Wanataka kombe, unaangalia unachuana na nani? Simba timu kubwa hii hapa. Unajua watu wasifanyie masiala. Huyo Simba ni timu tofauti kabisa sasa hivi kwa Tanzania na mpaka kwa Afrika. Hizo timu zote za Afrika sasa hivi ili hali kashukuru Mungu Simba sio tupata matokeo yale pale. Lakini mwenyewe anayejua Simba ni timu aina gani. Ili hali anajua Simba ni timu aina gani dadangu.
Sawa, michezo ya nusu fainali na fainali haichezeki hapa kwa Mkapa, uwanja wenu wa nyumbani wenyewe mmeupa majina mengi kabisa, mmeupa machinjio. Hii haiwatii ugumu katika hivyo viwanja ambavyo si rafiki sana kwenu kutokana na aina ya wachezaji ambao mko nao?
Simba tuna wachezaji wa kucheza kila aina uwanja katika Tanzania hii hapa. Na isitoshe Simba uko Songea tunakokwenda hutoamini kutakuwa na watu wengi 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 kupita maelezo. Na sisi wenyewe hapa kutoka Dar es Salaam tunaondoka. Sisi wenyewe tunatoka Dar es Salaam tunaenda kuongezea nguvu timu yetu ile pale tukapate matokeo.
Ikitokea fainali mmekutana na mtani,
Asina wasiwasi wenda wakajitoa na wale jamaa waliopangiwa nao. Kama tukikutana nao finali kule kwa mzee wetu Andengenye, sisi tunanyanyua kwa hapa tu kama kawaida, hatuna wasiwasi nayo.
ikiwa na maana gani mzee wa pasi milioni?
Tukiwa tunanyanyua kwa hapa, si ndo tunanyanyua kombe. Na kule tunakokwenda ndo kwa mzee wetu Andengenye, ana madhara makubwa kivile. Mzee wetu tutakula sini Mivinjeni, tutakuwa na watu wake wote akina Liama, akina Evans. Tunaenda kupata matokeo mazuri. Na yeye anapenda Simba ipate matokeo na anapenda sana burudani. Na mimi katika watu watakokuwepo kule, na mimi vile vile ni mmoja wapo. Hatuna wasiwasi sisi.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana mzee wa pasi milioni. Nikushukuru sana bwana.
Haina maneno, haina maneno. Kama kawaida yetu Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Msio na wasiwasi wa aina yoyote.